Kibali ambacho ulikuwa unaniambiaje?
Nilikuwa nasema kibali kinatafutwa, lazima mtu unapoanza huduma lazima muombe Mungu akupe kibali, kwa sababu bila kibali si tu kwenye kuimba, hata biashara isipokuwa na kibali huwezi kupata wateja. Kwa hiyo kibali ni kila kitu. Kibali ndio hiyo hali ya kukubalika ya mbele za watu, umeona, mbele za wakuu, umeona. Kibali kinakufanya mtu ambaye umeisha darasa la 7, umeisha darasa la 4, ukae na watu wenye masters, watu wenye PhD na ukaongea na wakakusikiliza na ukaeleweka. Hicho ndio kibali.
Sasa watu wanaofanya muziki wa kidunia, ndugu zetu wanaofanya muziki wa kidunia, sio vizuri kuwataja, lakini pia ningetumia reference kwa sababu wewe pia unawafahamu nadhani. Wao vibali vyao kutokana na muziki waliokuwa tayari maarufu, na maanisha nao wamepata vibali kufanya hiyo kazi, na tayari mnatuambia kwamba waache ile kazi waje kwenu kufanya kazi watu wa gospel,
Siwezi kusema hivyo, siwezi kuzungumzia kitu ambacho sina experience nacho, kwa sababu nimekuwa kwenye gospel zaidi zaidi. Ili ufanye gospel unahitaji kibali kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sijui hao wanaofanya gospel wenyewe wanapata kibali kutoka kwa nani?
wasiofanya gospel.
Sijui wanapata wapi. Ila ningekuwa nimewahi fanya Bongo Flava ningejua wanapata kibali kutoka wapi. Yeah.
Lakini siku hizi hamna tofauti sana na mnavyoimba muziki yenu, kidogo kama inataka kuja kama ina maudhui ya ubongo flavor fulani hivi, muziki ya secular, kwa sababu natumia biti ambazo zina maadhi kama yao, tofauti na kipindi kile ni bebe ni bebe, unafahamu. Sasa mtu anaweza kana anajiuliza pia, mbona kama ukitaka kuingia kwenye bongo flavor, ushawahi kufikiria kuingia kwenye bongo flavor?
Sijawahi, sina mpango na siji.
Kushiriki hata nyimbo baadhi na bongo flavor ili Mungu uwafate kule ulipo uwalete huko?
Siwezi. Naweza kusema kwamba watu wanasema hivyo, hakuna mziki ambao umeandaliwa maalum kwa ajili ya sasa huu ndo mziki wa gospel. Mziki ni mziki, lakini kile kilichoimbwa kwenye mziki ndio kinatambulisha huo ni mziki gani. Yes.
So unataka kuniambia hata ukitokea fursa sasa hivi, msanii mkubwa wa secular anataka kufanya collab na wewe ni mkubwa wa Tanzania, labda Diamond, Harmonize, zile top top A list, we unaweza ukakataa kabisa na kutokuhitaji hiyo platform?
Sasa mimi nipo kwenye nafanya muziki wa injili, kuna mwajili wangu ambaye ndio Yesu Kristo. Sijawahi, siji na sina mpango kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi mwajili wangu ni Yesu Kristo, na lazima nimuulize yeye kwenye kila kitu, kwenye kutoa wimbo wa namna gani, kwenye maandishi, kwenye kila kitu, yeye ndo ananiongoza. So akiniongoza mimi ni nani nikatae? Akiniambia nisifanye, mimi ni nani nifanye? Kwa hiyo namsikiliza yeye.
Unawekwa pale kwenye collab pale la happy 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 happy, umeisikia?
Kaka siwezi asiposema.
Lakini tunajua kwamba mnafanya kazi ya Mungu na of course mnatakiwa kufanya watu waache dhambi kabisa, waelekee katika njia iliyo bora sana. Lakini kuna kundi kubwa la watu pia ambao liko huko. Hamuoni kama kuna haja ya kuwatafuta hawa pia kondoo waliopotea? Siku moja tumuone Diamond, tumuone Harmonize, tumuone akina Jay Melody, akina Barnaba wageukia huko typical kabisa, yani wafanye muziki ambao unatakiwa.
Kikubwa zaidi tunawaombea. Yaani mimi kuna waimbaji naona kabisa wasanii hawa, ama wanatakiwa waimbe gospel hawa. So tunazidi kuwaombea. Neema ya Mungu itawakuta popote pale walipo. Yeah.
Sawa, neema ya Mungu iwakute popote.
Pale walipo. Maombi yani waga haendi bure. Ipo, kwani uone watu wanatoka kwenye secular wanakuja kwenye gospel? Si mifano hivyo.
Sio kwamba kuna michuzi labda inapatikana.
Sidhani kama ni hivyo. Mimi naamini.
Maana sometimes nimesikia story pia, kuna ugumu kweli kwenye Bongo Flava, kuanzia hata kwenye kupromote, uganga umekuwa mwingi, watu wanaloga, wakina Lukamba na Mwimba Singeli Dulla Makabila waliwahi kusema hawawezi kutoa nyimbo mpaka labda waganga 100 waipitishe. Waganga 100 waipitishe nyimbo yake ndio waweze kuachia. Sasa binafsi yako unadhani kwamba sometimes wanatoroka kutoka kule kuja kwenu huku labda kwa ajili ya kuangalia, mbona huku kuna hela fulani hivi ambazo zipo, yani ni rahisi sana kuziokota tofauti na Bongo Flava na soko hili la kidunia?
Sasa unaona ilivyo shughuli, wewe paka waganga 100 kaka. Wewe ndivyo unahangaika. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Wakati sahihi ni huu jamani. Fedha, dhahabu, vyote ni mali ya Mungu. Ukimpata yeye vyote umepata. Kwa hiyo wakati sahihi ni huu. Mpatie Yesu maisha yako, ache kutafuta waganga 100. Unapeleka kuku kwa mganga unaacha kula, shauri yako.
Anakonda.
Unakonda.
Baba anacheka, mimi nashindwa kuendelea ujue.
Wewe endelea bwana, vipi?
Piga pause kwanza.
Tuondoke.
Uh, Sasa kuna umoja wenu ambao mpo nao pia wasanii wa gospel, na nilikusikia wakati tupo kwenye gari unazungumzia issue kwamba una umoja sana, lakini kuna baadhi ya collab hatujai kuziona. Yani ni kwa sababu gani?
Naweza kusema kila jambo la Mungu lina wakati wake, na wakati wake Mungu ni wakati sahihi zaidi. Ukifanya jambo kwenye wakati sahihi wa Mungu lazima lifanye vizuri, lakini ukifanya kwa akili zako haliwezi kufanya vizuri. So zaidi sisi waimbaji na watumishi kwa njia ya nyimbo za Injili zaidi tunamsikiza Mungu. Yeah.
Sio kwamba labda kuna issue weka pesa tia hela tuondoke.
Hapana, hayo ni masuala mengine kabisa. Lakini zaidi cha kwanza ni kupata kibali. Yaani Mungu akupa kibali kwa huyo mtu kufanya naye wimbo. Hicho ndio cha kwanza. Kwa sababu Mungu akikupa kibali kufanya na huyo mtu wimbo, ukimwambia naye hawezi kusikia uzito, kwa sababu Mungu tayari naye anakuwa ameshamwambia kwamba bana, emfanyeni huu wimbo.
Sometimes mnajificha sana kwenye kibali, au labda mtu anakuja na hela ambayo haitoshi, unaona mimi maana Mungu ameniambia kibali chako bado bwana, subiri kidogo.
Hapana, hapana. Kwa sababu kuna watu unakuta wewe ndo unatoa hela. Yaani unakuta mtu huyo hana hela, lakini kuna hiyo project wewe ndo unaweka hela ili mambo yakae vizuri. Kwa sababu Mungu pia anapendezwa na kuona mtu anafanya kazi yake katika ubora. Yes, yeah.
Umeachia nyimbo mpya inaitwa My Blessing. Nyimbo nzuri na naona comment za watu kupitia comment za watu ambazo wamecomment kwenye page yako ya Instagram, YouTube na sehemu zingine platform ambayo umeiweka, watu wanaisifia na ni nyimbo nzuri zaidi. Hem, tuambie kwa nini baadhi ya nyimbo nyingi zimekuwa ni kama inspirational, yani sio tena labda maudhui labda kutunga story na nini. Wewe umetoa hiyo, lakini kumbuka kuna wasanii wengine ambao wanafanya gospel pia wanatoa mifumo ya kama inspirational hivi nyimbo. Kuna nini hapa katikati mpaka wengi mmekuwa mkiingia kwenye nyimbo za aina hii?
Naweza kusema watu wanapitia vitu vingi sana kwenye maisha na wanahitaji kusikia zaidi neno la Mungu. Ndio maana unakuta nyimbo za Injili bro zitaishi, zitadumu kwa sababu zinagusa maisha ya mtu mmoja kwa moja, zinamhudumia mtu mmoja kwa moja. Yaani kuna mtu hahitaji hata kwenda, hahitaji hata kwenda kwa mtu aambie bana Mungu anaweza, Mungu anaweza kutoka kwenye.